Nafahamika kama Peninah Mueni, nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni kimbilio, ni tegemeo la moyo wangu. Kabla tujaanza kwa neno, nataka kuwakaribisha kwa chaneli yangu ambaye ni chaneli ya kutufunza neno la Bwana. Ni chaneli ambaye ninataka kutangaza ujumbe huu kwa sababu ni ujumbe tunafaa kuweka juu ya kila mmoja apate kuelewa. Channel yangu iko pale YouTube. Unapoenda hapo uangalie Sayuni TV ambaye ni 62. Sitakaa kimya, ni kwa ajili ya Sayuni, pale utakutana na hilo neno. Siku ya leo nataka sasa tujifunze kumtumainia Mungu. Kumtumainia Mungu. Kumtumainia Mungu ni kutoka kitabu cha Zaburi 37 mstari ni wa 3 na wa 4. Wanasema hivi: Mtumainie Mwenyezi Mungu na kutenda mema, upate kuishi katika nchi na kuwa salama. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayotamani moyoni. Wakati mwingine tunataka mambo mema ndani ya maisha yetu. Wakati mwingine tunataka maisha mema ndani ya watoto wetu. Tunataka maisha mema katika mienendo yetu, lakini watu mtumainia Mwenyezi Mungu. Maisha mema, amani inatoka kwa Mungu. Na ukimtumainia huyo Mungu, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Yesu alipokuwa akiomba hapa duniani, alikuwa anaomba, Mwenyezi Mungu, Mungu muumba wa mbingu na dunia, ninakuomba ni kwa sababu ya haya na haya. Kama alikuwa anatoa mtu pepo, alikuwa anainua mkono wake na kumuomba, na ile pepo inaondoka, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anamtumainia Mungu, Mungu aishie milele, Mungu anayetenda na Mungu anayeinua. Anasema ya kwamba tupate kuishi katika inji na kuwa salama. Si ati unakaa ukiogopa, hujui shetani leo anakupangia nini. Unapomtumainia Mungu hakuna siku utataka kujua nini kinaendelea kule nje. Kwa sababu Zaburi 91 mstari ni wa 7, wa 5, wa 6 unasema hivi: tusitishwe na mambo ambayo yale ambayo yanatisha watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako pamoja na sisi. Na anasema hakuna mbaya lolote ambaye litashuka ndani yetu wakati tunamtumainia huyu Mungu, kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu. Mstari wa 4, uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kukaa kwa amani, ukitaka kukaa kwa furaha, ukitaka watoto wako waishi kwa amani, ukitaka watoto wako wakae wakifurahisha kila mmoja, mpaka umtumainie Mwenyezi Mungu aliyekupatia wale watoto, aliyekupatia ile baraka. Kwa sababu maandiko yanazidi kuniambia ya kwamba baraka ya Mwenyezi Mungu hainanga machozi. Mungu, tumekuwa tukinyanyaswa na mwovu shetani. Tunakutumainia, lakini tunakutumainia kwa kinywa. Ndani ya mioyo yetu shetani anajaza mavitu huko ndani. Tunaweza tunawacha kuona ule ukuu wako, tunawacha kuona wema wako, tunawacha kuona nguvu zako na kukutumainia wewe. Furaha ambaye inaokupendeza wewe Mungu inatoka kwako. Furaha ambaye inaishi ndani yetu, ambaye inatuongoza kila wakati, inaishi kwake Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Naye atakujalia unayotamani moyoni. Unatamani moyoni mambo makubwa, unatamani moyoni maisha mema, unatamani moyoni kutenda jambo hii mwaka. Nikikumbuka siku ya 31 mwisho wa mwaka, kila mmoja huwa anasema nataka kuomba kabla sijavuka mwaka. Huu mwaka ukianza, nataka niwe nimefanya hivi na hivi na hivi, Mungu anijalie. Lakini unakosa kumtumainia, hilo jambo linapita hivyo. Unaanza kukaa tu ukingojea na umtumaini huyo Mungu. Ukimtumainia Mungu hakuna kitu ambaye utaweza kufanya. Ukiangalia kuna mtu ambaye imani yake iko chini, alianzisha nyumba hata haikuisha, na mpango wake ama imani yake ilikuwa inamuonyesha ya kwamba anataka kujenga hii nyumba, lakini hakuweka tumaini lake ndani ya Mungu, ndani ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anasema watoto wangu nataka wafanye kazi, nataka wasome, wafike kiwango fulani, lakini kwa sababu uko na hiyo imani, Haujaweka imani kwa huyo Mungu, kwa imani ndani yako, lakini hujaweka imani ndani ya Mwenyezi Mungu. Ukijua Mungu ndio anaweza, anaweza. Ukimtumainia hakuna kitu hataweza. Ukimtumainia hakuna njia hutavuka. Ukimtumainia kila milango yote imefungwa itafunguka. Ukimtumainia magonjwa ambayo yamekulemea yataondoka, kwa sababu naamini ya kwamba Mungu aliyekuumba ako na uwezo wa kukuponya. Zaburi 147 mstari wa 3 anasema atakuja kuponya majeraha yetu. Mungu aishie milele. Ukimtumainia huyo Mungu utatishwa na chochote, au utatishwa na shetani. Shetani anakuja anatutisha kwa njia ya ndoto, anakuja anatutisha kwa mawazo, anakuja anatutisha kwa njia zingine ambaye asieleweki. Lakini ukiwa unamtumainia Mungu, unaamka na unaharibu mipango yote ya shetani. Mungu ako na uwezo. Mkimtumainia huyo Mungu ako na uwezo. Si Mungu ambaye anasikiza watu wanasema nini, anasikiza wewe, anaangalia roho yako wewe, wewe mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini ya kwamba tunapotumainia huyo Mwenyezi Mungu, tunapomweka ndani ya mioyo yetu kila wakati, hakuna jambo litatushinda na hakuna jambo tutakuwa tunaona likiwa ngumu. Hata ukilala njaa leo, mtumainie Mwenyezi Mungu, siku ya kesho utakula chakula. Mtoto wako akikosa kazi hii mwezi, mtumainie Mwenyezi Mungu na umwambie Mungu na kuamini na niko na imani next month atakuwa kazini. Kuweka imani, tumtumainie Mungu aishie milele. Tumtumainie Mungu ako na uwezo wa kubomoa milima yote ambayo shetani ameweka ndani yetu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu ambaye ako na uwezo wa kuondoa lile njiwa shetani alikuwekea kwa mlango, uwezo ukapita. Tumtumainie Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kuteketeza zile kamba ambao umefungwa nazo hata uwezi ukaendelea. Katika Yeremia 23 mstari wa 29 anasema neno langu ni kama moto unaoteketeza, tena ni kama nyundo inaopasua miamba vipande vipande. Hiyo miamba iko mbele yako, mtumainie Mwenyezi Mungu uone kama itaenda chini. Jioni ya leo nataka kusimama na watu ambaye imani yao iko chini, wapate kuinua imani yao, wapate kumtumainia Mungu, wamuone Mungu kupitia ujumbe. Hakika wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uko na uwezo wa kutenda mambo yale ambayo mwanadamu hawezi akayatenda. Tuache kuweka imani yetu ndani ya Mungu watu. Tuweke imani yetu ndani ya Mungu, tumtumainie Mungu, tuache kutumainia watu. Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa yule anayetegemea mwanadamu, ambaye ameweka imani yake, ameweka tumaini lake ndani ya mwanadamu, amelaaniwa. Na maandiko yanasema ya kwamba anakaa kama kichaka kile ambaye kiko katika jangwa. Mstari wa 8 akasema ya kwamba amebarikiwa yule anayemtumainia Mwenyezi Mungu, amebarikiwa yule anayemwamini huyo Mungu. Halafu anarudi kusema atakaa kama mti umepandwa kando ya mto. Wale ambaye tunamtumainia, tunapaa kuishi katika maskani yake Mwenyezi Mungu inaotiririsha maji wakati wake. Maandiko inasema ya kwamba anayemtumainia huyo Mungu anakaa kama mti unaopandwa kando ya mto unaofuta maji kwa wakati wake. Na maandiko inasema ya kwamba huyo mti unazaa matunda kila wakati. Matawi yake huwa hayanyauki kwa sababu yanafuta maji. Mwache tutumainie Mungu, tuwe tunafuta baraka kila wakati. Tuwe tunakaa ndani ya huyo Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na alisema hatatuacha. Alisema atakuwa pamoja na sisi kila wakati. Katika kitabu cha Torati 31 mstari ni wa 8. Alisema hatatuacha, ataenenda pamoja na sisi. Na kama yeye mwenyewe alijitolea kuenenda pamoja na sisi, ni kwa nini sisi wenyewe imani yetu ikuwe chini? Kwa nini sisi wenyewe tuanze kuangalia ni wapi tunaenda kupata msaada? Msaada unatoka kwake Mwenyezi Mungu, Mungu aishie milele. Kwa sababu ako na uwezo, ako na nguvu, ako na mamlaka, anatenda maajabu kila wakati. Anatenda maajabu Mungu wa Israeli kwa watu wake katika jina la Yesu Kristo. Angalia wana wa Israeli Mungu aliwatengenezea mkate kupitia umande wa asubuhi. Alikuwa anawapa chakula cha malaika kwa sababu walimtumainia Mwenyezi Mungu, na wale walimwasi walikufia pale jangwani. Mungu wa Israeli, tusikubali imani yetu iiname ni kwa sababu ya manyanyasiko. Tusikubali imani yetu iiname ni kwa sababu ya ule mwovu shetani. Wacha jina la Mungu liwapate kuwa pamoja na sisi. Wacha imani yetu kumtumaini kwake kupate kuwa pamoja na sisi, kwa sababu yeye ni Mungu, Mungu unayetenda na Mungu unayeinua. Utukuke Mungu wa mbinguni jioni ya leo, nikiamini ya kwamba kila mmoja imani yake itaenda ndani yake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.